Jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Njoo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka.
Potea, nimenunua kwa dola nyingi sana, dola 800 kwa kiwango chochote ni pesa nyingi. Sasa mkailinde simu yangu hii. Bwana asifiwe. Mungu akailinda simu yangu ile. Nikwambie, kusahau ni matokeo ya anguko, utasahau mara nyingi, na inapotoa sadaka ya ulinzi, madhara ya kusahau hayatakuwa juu yako. Umenielewa? Nimekwenda hapa posta tatu hizi simu ndogo ndogo nimesahau pale posta. Umenielewa? Nimekwenda msaa, namwambia dereva turudi. Kwa nini simu yangu nimesahau? Posta watu wanaingia na kutoka, lakini kwa sababu natoa sadaka ya ulinzi, Mungu aliwazuia, hakuna aliyekwenda. Mpaka nilipokwenda wale wafanyakazi wa posta, hakuna aliyeiona. Nikaenda nikachukua simu yangu nikaweka vizuri, wala haikupotea. Sadaka ya ulinzi itakusaidia hata watoto wako utawalinda unapoombea ulinzi wa kimungu. Paulo anasema katika Korinto, mmezoea Korinto kusema Mungu umesema, Mungu umesema. Wakorinto wanafanana na Wapentekoste, Wapentekoste wanasema neno la Mungu limesema, neno la Mungu limesema, kama limesema pia limesema ufanye. Bwana asifiwe. Paulo anasema kama limesema pia limesema ufanye. Kama Mungu amesema atakufanyia hiki, Mungu huyo amesema pia ufanye. Umtolee Mungu kwa ajili ya kubeba gharama za kanisani. Bwana asifiwe. Usiseme tu ninaamini fanya. Imani bila matendo ni imani iliyokufa. Imani ya matendo ndio imani ambayo Yesu anaitafuta. Ukiamini kwamba Mungu amesema hivyo, fanya vile vile yale aliyoagiza uyafanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananitia moyo kwamba kumbe walikuwa wanajihatarisha wenyewe kutotoa sadaka. Sikiliza, wakati naanza kufundisha sadaka hii, mimi nilikuwa sitoi. Lakini Roho Mtakatifu akaniuliza, kwani wewe chuma, wewe baba hakupati? Nikajua na mimi mwanadamu pia mabaya yatanipata. Kuanzia wakati ule naendelea kutoa. Mke wangu Jumapili iliyopita asema, Bishop, haiwezekani kutoa 10,000. Haiwezekani kutoa sadaka ya ulinzi 10,000. Bwana asifiwe. Nikakumbuka kumbe 10,000 ni ndogo. Kwa hiyo kuanzia Jumapili hii sitoe 10,000, watu wa sadaka wataelewa, sitoe 10,000 ili Mungu apate kunilinda, anilinda na mabaya. Na Bwana kukulinda na mabaya, toa sadaka ambayo unapima kwamba inafanana na Mungu kuponya mabaya atakayonizia mimi kwa nafasi yangu. Umenielewa? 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 Ndio maana kama anasema Bishop, 10,000 unaotoa kama sadaka ya ulinzi haitoshi. Nami nimemkubalia mke wangu kwamba 10,000 kama sadaka ya ulinzi haitoshi, maana Mungu ananilinda. Ninatoka usiku nyumbani kwangu saa 10:30, maana nimekwambia niko porini. Bwana asifiwe. Nitoke kwa kuja barabarani na maombi. Mungu nilinde, maana ni mapori, ni vichaka. Mungu ananilinda. Nataka nikwambie mshirika, nakupenda. Nafanya nataka kuyafanya yale yaliyobadilisha maisha yangu. Umenielewa? Kilichobadilisha maisha yangu sio elimu. Ukweli, my standard, elimu yangu ni nzuri. Umenielewa? Kwa vipimo vya kidunia, kwa elimu nilionayo ni elimu nzuri. Masters katika business administration, nenda wote duniani watakuheshimu. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo elimu ni elimu nzuri, lakini elimu ya kunisaidia haikunifikisha hapa. Umenielewa? Umenielewa? Kilichonifikisha hapa ni kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kuyafanya yale niagiza, ndipo naona kufanikiwa sana. Maana nilipofundisha kule nje wanaona kama wewe hawaelewi, lakini wao wananiona Mungu amenibariki. Umenielewa? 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 Nataka nikwambie, ndio maana kufundisha yaliyonifikisha hapa. Yaliyonifikisha.
Hapa ni kuitii sauti ya Mungu wako. Haleluya! Hata Mungu akajenga kanisa kubwa kama hii, akakupa kwa mchungaji, ni neema.